Okay, tunaendelea mbele mtazamaji wa EastAfricaTV, kama ndo kwanza umeungana na sisi, hii ni Dadas na tuko kwenye Mtukati. Leo ni Entertainment Friday. Mwanzoni tulikuwa tunajifunza mambo ya msingi sana kuhusiana na VVU, lakini tunaenda sasa kwenye eneo la burudani. Lakini kabla sijakwambia leo tuko na nani na tunajadili kitu gani humu ndani, leo ni siku ya furaha furaha, bata bata, mambo kama hayo, entertainment. Nataka nikwambie kuhusiana na East Africa Radio Fantasy League. Umetoka kuisikiliza hapo. Sasa ngoja nikwambie vizuri ili uelewe. Kipute cha ligi kuu England EPL kinaendelea na makocha wanaendelea kufanya yao. Sasa acha kupeleka lawama kwa Jose Mourinho, sijui kwa James Smith kwa kupanga kikosi vibaya. Lawama hizo usizipeleke tena. East Africa Radio Fantasy League inakupa nafasi ya kumiliki timu yako na wewe ndio meneja, ili uweze kuonyesha ubora wako kwenye kupanga kikosi. Unaweza ibuka mshindi kwa kupanga kikosi kibambe kitakachokupa alama kibambe ndio.
Kabambe. Kabambe.
Na kabambe. Ha, yeah. Kabambe. Kitakapo nimeetiketi kibambe ndio.
Eti anye.
Kitakachokupa alama za ushindi kila kikosi chako kinaposhuka dimbani. Jinsi ya kujiunga sasa na EA Radio Fantasy League. Kwanza inabidi ujiandikishe kupitia tovuti ya www.fantasy.premierleague.com, alafu ukifanikisha zoezi hilo utapewa fungu la usajili, kisha utasajili kikosi chako. Ukimaliza hatua hizo utajiunga na ligi ya East Africa Radio kwa kufuata hatua hizi. Hatua chache tu. Ya kwanza, chagua sehemu imeandikwa Create and Join Leagues. Ya pili, alafu unachagua Join a League, inatokea link ya Choose a League Type. Chagua Private League, halafu click Next chini pale kulia. Alafu ya tatu, kwenye box ya Private League Code, Private League Code ingiza namba hii 2WTTND, alafu click Join Private League. Utakuwa umemaliza. Umewekwa meneja wewe?
Sawa.
Haya, sasa kazi kwako.
Sawa.
Basi sawa, moja kwa moja tunaingia kwenye Mtukati, na leo kwenye Mtukati mimi I'm so excited and proud kwa sababu tuko na mtu ambaye amesababisha mbingu zimemshangilia, mbingu zimeshangilia utukufu wa Mungu, kitu ambacho amekifanya kwenye maisha yake. Tuko na Aneth Kushaba. Kushaba, mambo vipi?
Anet, mambo vipi?
Poa kabisa, karibu.
Uko poa?
Yes.
Sasa kwa wale ambao walikuwa wanafahamu Aneth Kushaba, yeye ni mwanamuziki, lakini sasa hivi ni mtumishi wa Mungu, anaimba nyimbo za Injili kabisa, ameokoka, anampenda Yesu.
Karibu.
Lakini alikuwa hapo nyuma akiimba band, kafanya sana band. Mimi binafsi nimemfahamu Aneth kupitia band, kupitia karaoke sana, ametokea kwenye bendi sana. Aneth, dada Aneth ni wa muda mrefu kweli kweli.
Ndiyo. Ndiyo.
Baadaye akatoka akaanza kufanya music zake yeye mwenyewe single, alafu sasa akaanza kufanya gospel, na sasa hivi ana wimbo wake ule unaitwaje tena?
Unaitwa Foleni.
Poleni.
Foleni. Yes.
Sasa basi nataka tutambue hapa mtazamaji ambaye hafahamu historia yako kwa ufupi, ulianzia wapi muziki hususan katika masuala ya bendi? Mimi nakumbuka sura yako kama niliwahi kuiona Twanga Pepeta.
Hapana, sijawahi kuwa Twanga Pepeta, lakini mimi bendi nimeanzia kwa Banana Zorro.
Kwa Banana Zorro.
Ndio.
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2006, ndipo nilipoweza kujiunga na bendi ya B-Band. Ndio ilikuwa bendi yangu ya kwanza kabisa. Nakumbuka nilikuwa nalipwa shilingi 2000.
2000 ya Kitanzania.
2000, nikiimba nalipwa 2000. Kwa hiyo nilivyotoka hapo nikaenda kwenda kwa Lady Jaydee mwaka 2008, nikaimba kama miezi 5 pale. Then baadaye nikarudi mtaani nikawa pregnant, kwa hiyo nikajifungua nikamaliza. Then mwaka 2009 nikarudi tena kwa Banana Zorro, nikaenda Tusker Project Fame. Then hivyo imekuwa kipanda hapo. Lakini pia nilikuwa mwalimu wa THT hapo katikati, lakini katika maisha ya bendi ndo huko nilikopita mpaka nikaja kwenye Skylight Band and then nimekuja kwenye bendi yangu mwenyewe.
Bendi sasa hivi una bendi yako mwenyewe?
Sasa hivi una bendi yako mwenyewe.
Ndio.
Huko kote ulikuwa
Huku sasa ndo unaimba Injili.
Naimba Injili pamoja na kwenye maharusi ambazo ni nyimbo za love songs kawaida.
Kwa nini ulihama kutoka katika mabendi haya na kuimba nyimbo za kidunia na hatimaye kuja kuingia katika kuimba nyimbo za kiinjili, yani kama vile Mzee Yusufu?
Nilifahamu kweli. Wanasema ijue kweli nawe kuweke huru.
Kabisa.
Kwa hiyo nilijua kweli na nikaamua kujitafuta mwenyewe na kujipata, kwa sababu wakati niko kule kulikuwa na tabia ambazo kiukweli ungekutana na mimi leo hata sura ya hii usingeiona, ilikuwa sura tofauti ya kinyama hivi.
Tabia gani hizo?
Tabia yani sura za kinyama hivi. Lakini niliona sitosheki. Yani unajua unatafuta, unajitafuta mwenyewe afu hutosheki. Unatafuta furaha kwenye pombe haitosheki. Yani hutosheki.
Kwa hiyo nikakutana na Yesu and that's what happened.
Na sana unaamka kwenye bata umechoka tu, umezeeka we.
Yaani umechoka, una hangover, unatafuta supu, umezeeka, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Mchakato ulikuwaje mpaka kuamua kutoka kwenye normal life na kuamua kuingia kwenye that reality life ya Yesu? Yaani mchakato ulikuwaje na mashabiki zako walilipokeaje hili?
Mchakato niweze kusema kwamba hauwezi kuwa rahisi sana, kwa sababu kwangu mimi ni sura nyingine tofauti kabisa, kwa sababu nilikuwa bado nataka nitafute mkate wa kila siku. Kwa hiyo bado mtu atanikuta huku nafanya kwenye zile baa ambazo yani zile baa za kawaida kabisa, lakini at the same time nashukuru Mungu kwamba alinipa kibali makanisani nikawa napokelewa pia. Kwa hiyo kwenye page zangu nikasema kabisa kwamba nimeokoka, nikaanza kuleta sura tofauti, hata mazungumzo yangu yakawa tofauti. Zamani ulikuwa unaweza ukanikuta nimepiga picha na savana zimejaa mezani.
Ndio.
Siku hizi unanikuta nime text Biblia, nimepost pale na naishi naye, yani naishi yes,
Neno la Mungu. Hallelujah, glory to God.
Yaani imezidi sana mezani maji ya Kilimanjaro.
relationship.
Ndiyo maji ya Kilimanjaro.
Maji yake juice pale, mavyakula vyakula nini.
Yale makubwa yale.
Siku hizi hamu imegeukia kwenye vyakula. Kwa hiyo nakula sana vizuri. So maisha yamekuwa yakibadilika hivyo, lakini pia watu sasa hivi wamenielewa. Mwanzo ilikuwa ngumu sana kwa sababu bado utanikuta niko kwenye mkate wangu wa kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo kuna transitions ambazo ilitokea ambao haikufanyika overnight, ilifanyika almost 4 years. Niko kwenye transition ya kubadilishwa na kuwa ile, kwa sababu zile tabia huwezi kubadilika kwa siku moja.
Exactly.
Yeah, unabadilika taratibu unakwenda. Kwa hiyo nimejikuta in a level ambayo sasa hivi naweza nikaenda kutafuta mkate wa kila siku na isinidhuru, nikaenda nikafanya kitu chochote kwa sababu tayari na mahusiano very strong with my maker. Yeah.
Ulitoka kwenye bendi ukaamua kuanzisha bendi yako mwenyewe, na tunajua ulivyo ugumu wa kuanzisha bendi yako wewe kama wewe.
Yeah.
Ulipitia changamoto gani au ni ugumu gani mpaka wewe mwenyewe bendi yako ikawa imesimama kwa nguvu zako wewe mwenyewe?
Changamoto ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu kwanza nilikuwa sina sponsor. Mabendi mengi yana sponsor, yanakuwa sponsored labda na mabia na nini sehemu mbalimbali, lakini mimi nilikuwa mwenyewe nasimama. Kuorganize wanamuziki ile mwanzo nilipoteza pesa nyingi sana, kwa sababu mwanamuziki unamwambia mimi nataka uwe mwanamuziki wangu, usiende kupiga kwingine, anakwambia naomba unilipie kodi ya nyumba. Kwa hiyo utakuta umetoa milioni mbili mbili nyingi sana. Kwa hiyo nilipoteza hela nyingi sana kwa kutokujua tu, lakini pia ni kutaka kuanza kwa sababu nitaanza lini, ngoja nianze sasa. Kwa hiyo nikajikuta nina spend more than what I earn. Yani kama show nalipwa milioni 1, basi mimi na spend 3 millions.
Do.
Umeelewa?
Do.
So yeah, hela inaingia hairudi. So baadaye lakini inavyokwenda nikaenda napata knowledge jinsi ya kudili na hawa watu, jinsi ya kudili na wanamuziki, jinsi ya kudili na bars tofauti, kumbi tofauti, jinsi ya kudili na ma managers kwa sababu sometimes they are so harsh, unajua, na sometimes kama mwanamke unatongozwa sana na manager na manini.
Kabisa na mashallah nikikutazama hapa udugu wetu upo vizuri.
Ndio.
Kuna watu wanasema ukiwa unaimba injili hamna hata ufanyiwe hayo mambo.
Unafanyiwa vizuri sana. Tena huko kwenye injili ndo kabisa shida kweli kweli.
Do. Do.
Mwanne ndo anataka
Yaani kuna watu wanaumwa zaidi huko makanisani kuliko hata mtaani.
We usiniambie. Kasheshe. Sasa basi kuna huyu binti ambaye naye pia alikuwa akiimba muziki wa Bongo Flava, akaingia huku kwenye muziki hii ya Injili.
Yeah. Yeah.
Anaitwa Vumilia kama sikosei, yule ambaye amerudia wimbo wa Good Luck Goes
Anaitwa
Kajanito.
Bad.
Hajanito.
Aloimba nakushukuru Mungu.
Yeah. Mungu, yes, Hajanito.
Yule alorudia ule wimbo Bidada Bidada. Anaweza akawa moja ya chat na wewe kuna mbona mtu fulani Natasha, yes,
Natasha Lisimo.
Anaitwa Natasha, yeah.
Natasha. Kuna kitu unaweza kikawa kimekufanya miongoni mwa hao wasanii ambao walikuwa katika upande ambao ulikuwa wewe, wamerejea huku, inaweza ikawa naye pia akawa amekuvutia kwako.
Of course, Natasha ni mdogo wangu na Natasha ni mwanafunzi wangu wa THT.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo wakati yuko kule tulikuwa tunafanya kazi pamoja, na wakati yuko huku pia tumekutana kwenye matamasha tofauti tofauti ya Injili. Kwa hiyo mimi nafurahia kwa sababu ya mapito yake alivyopitia.
Ya ibada.
Mimi mara nyingi huwa napenda kuangalia story ya mtu, ni nini kimekufanya, kwa sababu ile ndo strong bond.
Ndio maana unakuta watu wengi wanaokoka just like that and kesho kutwa amerudi nyuma, watu wanamuona mtaani anafanya vitu vya ajabu.
Ndio.
Lakini story, una story gani ambayo inakufanya wewe ile strong bond usivunje tena makubaliano yako na huyu Mwenyezi Mungu?
Na Mungu.
Yeah.
Kuna kitu kimoja ambacho natamani watu wajifunze hapa Aneth, kwa sababu Aneth ambaye tukijaribu kumtizama wa nyuma, kipindi cha nyuma, mimi nakumbuka kuna siku moja, kwa sababu hata mimi pia nimeokoka, na mimi before kuokoka pia nilikuwa naenda sana kwenye starehe and all that, na nakumbuka kuna siku nilienda kwenye pub moja nikakukuta ulikuwa unaimba karaoke, ulikuwepo na mavazi yako, muonekano wako ulikuwa ni tofauti kabisa.
Yeah.
You used to be this everything. Alikuwa anavaa nguo fupi, yani fupi, muonekano wake manini, yani yuko Aneth ehe.
Yaani zero fupi.
Sasa baadaye ndio kusikia ameokoka, I was like okay, sikushtuka kwa sababu nilijua kabisa kuna namna fulani ambavyo atakuwa amekutana na attack nyingi sana. Sasa point yangu hapa kubwa ni kwamba vipi kuhusiana na muonekano wako, ilileta changamoto kiasi gani mpaka wewe kubadilisha watu kuwaona? Kwa sababu kuna watu ambao wanahisi wokovu ni changamoto, ni ugumu, kwamba huku tunavaa nini, labda magunia au kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo utaanza kuambia labda hii nywele hizi huwezi kusiku umeokoka, kucha umeweka kucha usiku, nguo hii sijui nini.
Nguo hii huwezi kuvaa.
Kwenye muonekano wako ili kulazimu ubadilishe muonekano kwa namna yoyote, Aneth?
Yes, imenilazimu sana kwa sababu una present nani? You're presenting the King of King, Jehovah Jireh. Kuna namna ambayo yeye anataka umpresent mbele za watu. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba haikutokea overnight, unajua eh? Kuna saa ilifika mimi nikivaa zile kaptura zangu hizo kwa nakuta nazo kule, mpaka saa zingine YouTube natamani hata nizifute, lakini ndio haiwezekani
Ndio.
Ndio yapo tena hadharani.
tena. Ehe, nikivaa ile nikitaka kutoka tu mlangoni, something in my heart tells me you're wrong.
You are wrong.
Now that's the Holy Spirit.
You are wrong,
Yeah, like
That's the Holy Spirit I know.
nabadilika.
Ngoja
your girl,
Holy Spirit.
kwenye mitoko ya usiku usiku vagi vagi
like your girl.
Dada.
No.
useme hii ni kwa vile ni night, ngoja nivae ni jeshi.
Na night inategemea wapi nakwenda na nani, nakwenda na nani, wapi.
Nizuka.
Siwezi kwenda tu sehemu ambayo najua kabisa yani kuna utanikuta kwenye harusi. Hata nilivyovaa hivi mimi nikitoka hapo nje nina kanga nzito kweli, najifunga tena naingia kwenye gari yangu nimeondoka. Kwa sababu lazima ujenge ushuhuda.
Ndio.
Unamshuhudia nini huyu Mungu ambaye uko naye? Kwa sababu it start from inside out. People also perceive you from the outside look. Kwa hiyo lazima tuwe na nini. Lakini sasa kuna ile judgment. Kuna too much judgment. Zile judgment sasa, those critics sasa, watu waangalie ni namna gani wanamcriticize mtu, na unamwambia kwenye level gani, una present hiyo matter kwenye level gani.
Mtu wewe.
Lakini hapo ndo tunakuja kwenye ile point ya kwenye Bible inayosema kwamba vita hii vita sio ya kwetu, ni ya Bwana. The moment you have already surrendered yourself kwa Mungu, that means God, if there's any attack ambayo itanijia, you have to deal with it.
Of course.
Yani before wanakuattack wewe, wataanza kumattack Mungu wako, and it's not easy to attack our God.
Okay, baada ya kutoka kwenye bendi na kuanzisha bendi yako.
It's just not easy.
Hilo ni swali mwachie Mae.
Tana yo.
Mae, hilo swali mwachie alafu tutarudi.
Ngoja nimwachie kabisa hili swali. Baada ya kutoka kwenye bendi na kuanzisha bendi yako, nini malengo yako mpaka sasa hivi?
Sasa basi tutarudi naye, lakini mimi nina jambo la kulitoa hapa.
Ani tutakuja kujibu hilo, atarudi kujibu. Wewe na kila siku na mimi na jambo langu hapa.
Aba wewe subiri. Ili jambo la msingi na la mbolea kwako, la msingi na la mbolea, yote haya tumwachie Lemi.
Haya, sema. Ndio. Hebu tia la kwako, nitakuja kuliweka la kwangu baadaye.
Ngoja nilitangulize langu. Alafu utakuja kumwagia mwagia ili mchicha umee vizuri.
Ndio, ndio.
Mtazamaji, katika msimu huu wa sikukuu ambao tunaelekea nao, special festival special tunayo hapa sisi package ambayo itakufanya wewe mfanyabiashara ambaye unataka kutangaza biashara yako hususan katika msimu huu wa sikukuu, wewe kama unauza kuku, kama unauza mbuzi, watu wanakula kula tu, tunachinja chinja tu. Sasa basi tuna package hapa nzuri ya matangazo ambayo ni bei rahisi mno kupitiliza. Nikisema rahisi namaanisha rahisi, nafuu, to the maximum, reasonable.
Kitonga.
Mtelezo.
Nimeongea Kiingereza.
Ndugu yangu, ada imetumika.
Sasa basi tuna kategori tatu. Kategori ya kwanza ya matangazo yetu, unapata matangazo 20 ya TV. Kwa maana hapa EATV yanaruka matangazo yako 20. Lakini pia bado tuna mention 10 za radio. Kupitia East Africa Radio pale utapata mention ambazo kama tunavyosoma hivi Kilimanjaro, Maznati, hizi ndo mention. Kwa upande wa radio kule pia utapata 10. Kadhalika unapata 5 digital post ambazo utazipata kila siku. Mwenyewe utachagua yarukeje, utachagua mwenyewe kwenye digital zetu kama Instagram, Facebook, kote huko digital nakuwa tunakupostia matangazo 5 unapata.
Lakini pia unapata one interview, unakuja ni live kuhojiwa. Hilo bando letu la kwanza. Bando la pili ni matangazo 10 ya TV. Tumepunguza kidogo hapo, matangazo 10 ya TV, lakini mention 5 za radio, kadhalika posti 3 za digital. Kwa maana ya Instagram EastAfricaTV, Facebook at EastAfricaTV. Tunakuja bando letu la tatu. Unapata matangazo 5 ya TV, lakini unapata mention 3 za radio pamoja na posti 1 ya digital. Sasa basi, ili uweze kupata nafasi hii ya kutangaza nasi katika msimu huu wa sikukuu, tumia nambari za simu zifuatazo ni 0787 633 313. Narudia 0787 633 313. Au unaweza kututumia email kupitia email address yetu ambayo ni sales@eatv.tv, ambayo ni sales@eatv.tv. Nimekutajia hapo herufi sales@eatv.tv. Lakini pia unaweza kutumia email nyingine kupitia sales@eastafricaradio.com. Sales@eastafricaradio.com. Sales ni ile SALES. Sasa basi, kama hiyo vyote unaona pengine mimi niko karibu hapa, ngoja tu niende, njoo ofisini kwetu hapa, Mikocheni hapa, jengo la ETV humu ndani, nataka kwenda EastAfricaTV, utapokelewa vizuri. Fika hapa, tunaukaribisha wadau wote wa Dadas ambao mnatazama hapa kila siku, mje kutangaza nasi.
Hi.
Yes, aliniuliza kwamba malengo yangu ni yapi katika muziki wangu huu ya Injili.
Yes.
Naweza nikasema tu kwamba Mungu amekuwa mwaminifu sana and ushirikiano wa mimi na Roho Mtakatifu uko karibu sana.
Amen.
Amen.
He's always like that.
Yes, na nikitegemea kwamba sina mume, kwa hiyo he is my only confident person.
And he's everything.
Jimbo halina mbunge.
Yani hilo sasa lina, kwa hiyo ninacho malengo yangu na yahendo kwake, na yeye ananipa malengo yake. Kwa malengo yangu mimi hasa ni kufika mbali sana. Sijui mbali kiasi gani, lakini ku release beautiful product kutoka kwangu mwenyewe kwenda kwa dunia. Nyimbo zangu zisikike vizuri. Mambo yangu yaende vizuri. Niwe msanii wa kimataifa. Natamani siku moja na sisi tuibue kina Tasha Cobbs, kwa sababu uwezo huo tunao.
Oh yes.
Uwezo huo najua ninao.
Kabisa.
So nifike mbali kiasi hiko, kina Rebecca Malope, tuwe na tujivunie kwetu tu, mziki wetu usiishie East Africa tu, uende kwenye wigo mbali zaidi.
I like your confidence.
Natamani sana.
Nataka utuimbie hapa.
Ndio lazima tuimbie.
Atuimbie.
Tena hiyo foleni.
Tuimbie, tupe ladha kabla
Tuisikie foleni huku
Foleni.
hatujaondoka.
tunaondoka hivyo.
Nashukuru hata nikikosa tonge bado napumua. Sikufuru, huenda kesho ataniwezesha kupumua. Najituma sana ila Mungu ndiye mpaji. Jituma sana usiku mchana, ila Baba nakuhitaji. Usiku mchana, siwezi kuacha kwa Mwenyezi, na juhudi nafanya kurudi nyuma siwezi. Bado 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 nipo kwenye foleni, foleni, kwenye foleni.
Ndio.
Hey, hey, hey,
Nadhani hiyo foleni ya pale.
Well,
hallelujah.
Foleni ya pale VETA.
I know my Redeemer lives.
Hallelujah.
Well, I know my Redeemer lives.
Kia voice hiyo.
All of creation testify this one within me cries.
Hey. Oh, hey, hey.
Oh, my Redeemer, he lives.
My God.
Jamani, jamani sio kwa voice hiyo.
Ernest, ngoja swali la mwisho. Kwa nini foleni?
Bas, bas, bas.
Kwa
Ya VETA.
Huyu mtu hatari sana.
sababu najipa moyo na ninampa moyo mtu mwingine ambaye yuko kwenye kusubiri kwa muda mrefu. Unajua Moses alisubiri over 80 years.
Oh yes.
Alianza kazi ya Mungu akiwa na miaka 80.
Kabisa.
Wengi tukishafika miaka 30, 40 tunaweza tukaona too late.
Tunaona tumechelewa.
My dear, you gotta protect your body ili ufike miaka 80 uanze kazi ya Mungu.
Amen.
You are preaching.
Kazi ya Mungu haina mipaka. Hainaga mipaka hata
Kabisa.
Huyu bibie.
siku moja. Kwa mimi
Mwanne kachanganyikiwa.
Kachanganyikiwa na voice.
Yaani sauti niliyoisikia, yani haina equalizer, sijui zile nini mnahitaji studio.
Voice.
Vitu vile vya urojo urojo.
Umo umo kizi zipo umo wala vipo.
Yaani hapo, yaani hii yenyewe bado haijatiwa vile vitu. Maana kuna wengine hapo naikiwa zile nini. Huyu mwenyewe. Ushamaliza. Yaani huyu mwenyewe.